Masuala ya baada ya michakato ya siasa, tuwe na amani katika nchi yetu na amani katika sehemu nyingine zozote ambazo zinahusiana na jamii. Mafunzo haya yatatusaidia kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu sisi ni wanajamii, ni vijana pia tuliopo hapa, na vijana tunajua ndio msingi wa kudumisha amani katika jamii. Nyingi sisi vijana ndio tunatumiwa ili kuiondoa amani. Ni kitu kidogo sana, lakini mara nyingi kikishaondoka ni vigumu sana kuirudisha. For Common Ground wametuletea kitu kikubwa sana ambacho kitatusababisha sisi kuwashawishi wenzetu kutokuondoa amani na kuanza kuona athari iko wapi baada ya kuondoka amani katika nchi yetu. Katika maeneo yetu ya kazi, jinsi ambavyo tunaweza kusolve migogoro ama kutatua migogoro katika jamii, mara nyingi tunataka kujua vyanzo vya migogoro, kwa sababu migogoro iko ya aina nyingi. Inawezekana mtu kama kijana wana migogoro yao wenyewe binafsi huweza kusababisha mpaka kujiondoa maisha yake. Kwa hiyo kama vijana wa Pemba Youth Voice Organization, mara nyingi tunapokuta kuna migogoro hii kwa vijana, tunawashauri kuenda kwa wale washauri nasaha.
Mafunzo ya leo tuliyoyapata ni mazuri kwa sababu yanatupa uelewa mpana kuhusiana na amani, hususan katika nchi zetu hizi za Afrika pamoja na Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. The time kwamba tunakuwa tunapatiwa baada ya kipindi cha uchaguzi, na lengo lake hasa ni kuweka jamii yote kuifanya jamii kuepukana na migogoro ambayo imetokea katika kipindi kile cha uchaguzi, kuitoa zile dhana ambazo walizokuwa wanazo kabla ya uchaguzi na kuwafanya kwamba wote kuwa kitu kimoja. Mafunzo haya yametufaidisha vipi? Mimi kama mimi nilikuwa tayari nina dhana ya kuwa kwamba amani inapokuwa imetoka, kwa maana kwamba inaweza ikarejeshwa katika kiurahisi, lakini kutokana na mafunzo niliyopata kwamba inasema kwamba amani ikitoweka ni vigumu kuweza kurudi, na hata kama itarudi basi inahitaji mikakati na mbinu zaidi za kuweza kurejesha. Tunahitaji kuitunza kabisa amani yetu ili sote tuweze kuishi katika hali ya usalama pamoja na amani zaidi.
Endelea na mafunzo yetu ya Common Ground Approach, na leo tumeamua kukutana na wadau wa asasi za kiraia, yani Civil Society Organization, wadau wetu muhimu sana, mkubwa sana katika kuisaidia jamii katika shughuli hii ya utatuzi wa migogoro kwa njia ya collaboration. Tulianza na makundi ya viongozi wa dini, tukaja na watu wa serikalini, na leo tumeamua kukutana na wadau wa asasi za kiraia. Naona kwamba umuhimu wao na majukumu yao ambayo ni muhimu kabisa katika kusaidia jamii ili kutatua migogoro ambayo inakumbana kule katika jamii. Na malengo yetu ya shirika la Search for Common Grounds kwa huu mradi ambao tunaotekeleza sasa hivi Zanzibar ni Strengthening Community Peace Mechanism, mradi wa kudumisha amani, migogoro ya post election conflicts ambazo actually tunakuwa tunaziona kila Zanzibar tunapomaliza election, kunakuwa kuna vurugu, kuna sintofahamu inatokezea. Sasa sisi shirika la Search for Common Ground, jamii kwa namna moja au nyingine tuondoe zile vurugu ambazo zinatokezea baada ya election na tuone kwamba kunapatikana ile election kwa kila pande, ili tuone kwamba amani ambayo ipo Zanzibar inaendelea kudumishwa na tunapata maendeleo ambayo kila Mzanzibari anayahitaji kuona kwamba Zanzibar inapiga hatua kutoka hapa tulipo na kwenda katika level nyingine, lakini baada tu ya kuidumisha hii amani ambayo tupo nayo Zanzibar.